Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen siku chache tu zilizopita katika lile swala zima la uzinduzi wa ngoma mpya kabisa ya ALIKIBA featuring, sorry, ya Barnaba featuring ALIKIBA. Ngoma inafahamika kwa jina la Cheketua, ambapo walienda kufanya media tour kwa mara ya kwanza kabisa kuintroduce pale, walienda kuintroduce pale Clouds, na moja kwa moja walifanya mahojiano na wakaintroduce vizuri kabisa ngoma ile, ambapo ALIKIBA katika ile theme ya wimbo ule ilikuwa ni kama harusi, ambapo Barnaba ndiye muaji mwenyewe na ALIKIBA alikuwa kama mshenga au best man. So katika mahojiano ya hapa na pale, basi ALIKIBA alipata nafasi ya kufanya ya kuulizwa na kujibu baadhi ya maswali kutoka kwa watangazaji wa kipindi kile, wakina Gea pamoja na wakina Mwijaku, Jose Mara na wengine pale Clouds, ambapo ALIKIBA alipata nafasi ya kufunguka kwa sababu ni kwa muda mrefu sana, sana tuliona alivyokuwa kimya kuhusiana na mahusiano yake, na ghafla tu tukapata kama surprise baada ya mkewe Bi Amina kuposti picha ya mkono wa mtoto katika Insta story yake, ambapo watu wakahisi wakawa wameshajua kwamba ALIKIBA amepata mtoto wa pili. So ALIKIBA amefunguka kuhusiana na hilo, ambapo nyota wa muziki nchini Tanzania msanii ALIKIBA amefunguka kwa mara ya kwanza juu ya taarifa za kupata mtoto wa pili kutoka kwa mke wake Bi Amina. ALIKIBA alisikika akisema kwamba nimepata mtoto wa kiume, huyu ni mtoto wa pili kwa mke wangu Bi Amina, ameeleza hivyo ALIKIBA. So sanjali na hilo, bosi huyo wa lebo ya Kings Music Record pia amefunguka kuhusiana na wale wote wanaomsema vibaya kuhusiana na ndoa yake. Kiba amesema kuwa kila mtu na aelewe wake, anauelewa wake wa mambo, huwezi kubishana naye kwa kuwa kila mtu ana namna anavyoweza kutafsiri mambo bila kufahamu chochote. ALIKIBA alisikika akisema kwamba kuna watu wanaongea sana, kuna maongezi ya faida, lakini kuna mengine wanaongea bila faida, hawajui chochote. Alisema hayo ALIKIBA wakati anafanya mahojiano katika kipindi cha Leo Tena pale Clouds FM. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. So ALIKIBA ameamua kufunguka na watu wengi sana wamekuja wamempa hongera ALIKIBA na wengine wamekuja kumsifia au kupendezwa sana na tabia ya ALIKIBA kwamba yupo kimya katika swala zima la mahusiano yake, lakini vitu vinakuja kama surprise. So hicho ni moja kati ya element ambazo anazo ALIKIBA, ambapo watu wengi sana ambao wanamkubali wanazipenda. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tunakuletea update mara kwa mara kwa kila kitu ambacho kina happen hapa. Utopitwa na kitu, hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.